Kwa siku ya jana bwana JAYRUTT bwana ameweza kuposti tena bwana katika peji yake, ameweza kuwajibu mashabiki wa Yanga pamoja na msemaji wa Yanga. Ya ameweza kuizungumzia jezi ambayo yeye anasema hajaitambulisha bado, na wao wanaovujisha jezi hiyo ni jezi ya kwao waliotengeneza wao. Yeye jezi aliyoandaa yeye wauzi wake, yeye hajautambulisha hata mara moja. Watu wasubiri tarehe 27 waone kitu quality, waone kitu bora, waone kitu ambacho kimenyooka sana. Isitoshe pia katika hawa wasemaji kuna vitu vingi sana huwa wanatakiwa vizingatie. Sio kila kitu wanachokiona wanatakiwa pia kipublish. Unaweza kujikuta pia wanabeba makesi, wanabeba matatizo, wanabeba mabaya. Kwa nini tunasema kwamba watapata makesi, watapata na mabalaa? Sababu mtu amewekeza pesa nyingi, mtu amefanya uwekezaji wa mabii, alafu unakuja leo mtu na katika peji yako unachapisha vitu.